Kwa upande kupitia afisa habari wao Ali Shaban Kamwe kusema kwamba wanapiga kichwani, yani wanapiga kichwani msimu huu, yani yoyote atakayotokea mbele, yani wao ni watakuwa wanapiga kichwani tu, hakuna sehemu nyingine watakuwa wanapiga, maana sehemu zote washapiga, kulikobaki ni kichwani tu. Hii kauli imeendelea kuzua utata na imeendelea kuzua gumzo kubwa sana kwa upande wa pili, majirani zao Simba kupitia Ahmed Ally akiuliza kama Yanga wamesema wanapiga kichwani, wanapiga kichwa kipi? Maana inaonyesha watu wana vichwa viwili. Sasa Yanga wameamua kupiga kichwa kipi wao? Yanga wakatoka mbele wakasema wanapiga kichwa chochote kitakachohisi maumivu wao watapiga. Sasa inaonekana sasa kama saga limekuwa limehama upande wa utani zaidi, limekuja upande wa kwenye hisia. Hisia ni vipi? Sasa watu hapa kwenye hisia, watu wamekuwa wakichukua taswira pana zaidi, mara zimeanza kutoka kauli sasa kichwa tutapaka mkongo. Maana yake sasa tunaenda kuifundisha nini jamii? Watu wameshindwa kujibizana kwa hoja, sasa hivi wamehamia kwenye design fulani vya matusi ya lejaleja, yale matusi ya tunasema matusi kama ya oya oya, yani ya tafsida zaidi, kwa sababu sasa ushasema kichwa tunakipaka mkongo, tunawasubiri. Sasa huyu mwingine anasema kama kichwa mtakipaka mkongo, na maana yake tunawasubiri. Kichwa gani iko? Kuna kichwa ambacho kinapakwa mkongo. Ukienda kwa wale watu ambao tunazungumza wazee wa tafsida, maana kichwa ambacho kinapakwa mkongo ni wale ambao watu ambao wamekosa nguvu za kiume, maana yake wanahitaji kumkomoa mtu fulani, aidha kama ni wamekosa nguvu za kiume ama wanahitaji kumkomoa mwanamke, maana yake kichwa ndo atapaka mkongo. Maana yake sasa tunazungumzia hapa watu wametoka kwenye maana halisi ya kichwa ambacho kimezungumziwa, wameenda kukizungumzia kichwa cha chini, maana yake ni uume. So hapa tunahama kwenye mada taratibu sasa, na kama tumechagua kuhama kwenye mada taratibu ya kuhusiana na kichwa, je, jamii tunaenda kuifundisha nini? Watoto tunaenda kuwafundisha nini ambao wanatusikiliza na ndio wanaotushabikia kwa kila namna? Hawa aidha watoto tunawazalisha ni Simba Yanga, Simba Yanga, familia moja, baba utakuta ni Simba, mtoto ni Yanga, mama ni hivyo hivyo, the same unakuta. Sasa kama tunazungumzia hizi habari za vichwa, tunahamisha mada kusema kwamba kichwa kitaenda kupakwa mkongo, maana yake ni kwenda kuiharibu jamii na kwenda kunajisi sasa mazingira mazima ya hizi kauli ambazo zinatoka. So tuamue kama tumeamua kuingia kwenye hizi kauli za kuzungumzia ubaya ubwela, we huogopi, hiki tunapiga kichwani, basi tuishi kwenye hizi kauli ambazo ziko kwenye leli, sio kwamba kuzitoa sasa kuzipeleka kwenye jamii, kuziletea tafsida nyingine ambazo haziko kwenye minajili, haziko kwenye msingi sahihi ambao unazungumziwa. Maana yake tunaenda kuiathiri jamii huko mtaani. Hii ni mbaya sana. Sifikiri sasa kama itakuwa inaenda kuleta baada ya mazungumzo haya, kama itakuwa inaenda kuleta afya iliyo mbaya ndani ya jamii. Nafikiri tu watu warudi kwenye hoja ya msingi, basi hii italeta na itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwarudisha watu kwenye reli, kutoka kwenye hoja ya msingi na kuto kwenda kuharibu kizazi mtaani. Mpira tunaupenda, mpira tunaohitaji, kauli tunazihitaji, ila hatuhitaji kuharibu jamii. Maana jamii ndo inatushangilia, jamii ndo inatufurahia, jamii ndo tunaieleza sisi tuliobeba taswira nzima.